Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Baada ya ujenzi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kufikia zaidi ya asilimia 73, ikihusisha ujenzi wa madaraja, vituo vya abiria pamoja na kituo kikuu cha Dar es Salaam Passenger Station na uwekaji wa nyaya za umeme. Sasa kipande cha pili cha kutoka Morogoro mjini mpaka Makutupora mkoani Singida, kikipita pia katika maeneo ya Kilosa, Dodoma mjini na kuingia mkoani Singida. Kipande hicho cha pili au phase 2 nayo imefikia patamu. Hapa ni kituo cha utengenezaji au kiwanda cha uchakataji wa mawe ili kupata kokoto ambazo ni muhimu katika ujenzi wa reli, ni muhimu katika kutengeneza makaravati, madaraja na umiminaji sehemu mbalimbali zinazohitaji zege. Lakini mtazamaji, reli yote njia nzima pia huhitaji zege. Tuta la reli ndio hatua kubwa zaidi ambayo inaendelea kufanyika katika kipande cha pili cha mradi huu, yani kutoka Morogoro mpaka Singida Makutupora. Mitambo mbalimbali iko katika eneo hilo kuhakikisha kazi zinaendelea. Ni kampuni ile ile ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki ndiyo inayotekeleza mradi huu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo inayofadhili mradi huu, na nikuambie tu mradi huu haujahusisha fedha nyingine yoyote kutoka nje au kutoka kwingine. Ni mradi unaofanywa kwa fedha ya serikali yetu. Kumbe kiuhalisia serikali ina pesa. Tunaweza kuja kufanya mambo makubwa zaidi. Tuta la reli ndio mpango mzima. Kwa sehemu kubwa tuta la reli limezidi kukamilika. Nikuambie tu kitu mtazamaji, tuta la reli likishakamilika kama hivyo, kinachofuata huwa ni kuitandika reli yenyewe. Tuta likishakaa imara kama hivyo, kazi ndogo inayobaki ni kuitandika reli yenyewe. Na nikuambie tu kitu kigumu zaidi ni kutengeneza hilo tuta la reli. Yapi Merkezi wametengeneza kambi kwa ajili ya wafanyakazi wanaofanya kazi na mradi huu. Kuna kambi eneo la Mkata, kuna kambi eneo la Ihumwa, kuna kambi eneo la Kilosa na Makutupora pia. Hayo ni baadhi ya makambi ambako wafanyakazi wanakaa. Reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme SGR itaongozana kwa karibu sana na reli ya zamani. Hapa ni sehemu katika kipande ambacho kimeshawekwa reli ya kisasa na nguzo za umeme zimewekwa. Ninazungumzia katika kipande cha pili, yani cha kutoka Morogoro mpaka Singida. Tayari kuna sehemu reli imeshawekwa na nguzo za umeme zimeshawekwa. Unaweza kuona kwamba kampuni hii ya Yapi Merkezi inajitahidi kwenda kwa spidi ili iweze kukamilisha mradi huu kwa wakati. Mtazamaji, mradi huu umelenga kufika si tu mkoani Singida bali fezi ya tatu itoke Singida mpaka maeneo ya Isaka ambako pia itagawanyika kuelekea katika mikoa ya Mwanza, Geita na Kigoma, kisha kuvuka kwenda Rwanda, Burundi na Uganda. Ikumbukwe nchi hizo za Rwanda, Burundi na Uganda tayari zinatengeneza reli ya SGR kuja kuungana na hii itokayo Tanzania ili waweze kurahisisha usafirishaji wa mizigo kutoka katika bandari ya Dar es Salaam. Makambi mojawapo ni haya ya Kilosa ambako kuna sehemu za wafanyakazi kulala na sehemu za michezo. Lakini sasa twende katika mahandaki, sehemu ambako kumeshindikana kutengeneza madaraja, lakini pia kumeshindikana kuichoronga njia kwa kona, basi imelazimika kutengeneza mahandaki ya chini ya ardhi. Hapa unaweza kuona handaki hili namba 2 ambalo limekamilika uchorongaji wake likiwa na urefu wa kilomita 1.03. Limekaa vizuri. Kisha kuna mto hapa. Huu mto unaitwa Mto Mkondoa. Hapa litajengwa daraja zuri kabisa ili kuvuka mto huu. Eneo hili la Mto Mkondoa limekuwa likileta shida miaka mingi, hasa kwa reli ya zamani ya MGR, yani Meter Gauge Railway au Metric Gauge Railway inayotumika tangu miaka ya uhuru. Hapa tunaingia handaki namba 4, na hapo ndio sehemu ambapo inachimbuliwa sehemu ya kuingilia. Unaweza kuona, na sehemu ile ni sehemu ya kutokea pale. Na hapa imejengwa camp ya muda inayoitwa mobile camp, yani ya muda, inaweza kuhama ili kuweza tu kufanikisha ujenzi wa handaki au uchorongaji wa handaki eneo hilo. Mtazamaji, ikumbukwe kipande cha kwanza cha Morogoro mpaka Dar es Salaam kinatarajiwa kuanza kufanya kazi kati ya mwishoni mwaka huu na mwakani. Tayari serikali imeshatenga fedha ya kuanza na ya kununua treni na seti ya treni 5 itaanza kwa awamu ya kwanza. Vijana wengi wa Kitanzania wamejipatia kazi katika mradi huu wa SGR, ambapo kampuni ya Yapi Merkezi imetoa ajira kwa madereva, lakini pia kwa maopareta wa mitambo mbalimbali kama bulldozer na mashine mbalimbali. Hata hivyo pia mainjinia wamepata kazi nyingi. Ikumbukwe kuna jumla ya madaraja 2351 kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora mkoani Singida. Hivyo mainjinia wa kutosha pamoja na wataalam, yani matechnician wa kutosha wamekuwepo kusaidia kufanikisha shughuli hii. Hii imekuwa sehemu ya Watanzania wengi wasomi kuonyesha ujuzi wao na kuimarisha ujuzi wao, lakini pia kuchukua uzoefu katika ujenzi wa reli, hasa ukizingatia ni mradi ambao umefanyika katika nchi hii kwa mara ya kwanza. Na kwa upande wa treni za umeme, mradi huu unakuwa kwa mara ya kwanza umefanyika katika ukanda wa Afrika ya Mashariki na kwa mara ya pili tu katika ukanda wa Jumuiya ya SADC yote pamoja na Afrika Mashariki kusini mwa Sahara, ambapo jumla ya nchi 27 ziko, lakini ni Afrika ya Kusini pekee inayotumia treni za umeme, na Tanzania itakuwa ni nchi ya pili kupokea teknolojia hiyo. Baada ya kufahamu mambo haya ya msingi sana, tuambie katika sehemu ya maoni, unaipongeza serikali, unaipongeza kampuni ya Yapi Merkezi, unatupongeza Jenafa tuliokuletea mradi huu, au unasemaje kuhusu mradi huu? Toa kile ambacho unadhani unakijua. Wakati ukisema hivyo, usisahau kulike video hii hapa chini na kusubscribe Jenafa TV.